Survivor Series inaanza sasa hivi. Ni jamaa kutoka upande wa Ngong, lakini historia yake inaanzia upande wa Nakuru pale vile Lanet Barracks. Huyu ni nani na stori yake ni gani? Lakini kwa sababu yuko katika studio tayari, itakuwa ni jambo la kupendeza kama yeye mwenyewe tunaweza kumpatia fursa ya kutupatia ile inaitwa introduction. Karibu sana katika studio za Radio Maisha, my brother. Songelea microphone kidogo.
Asanti sana na nashukuru sana Radio Maisha kwa kunikaribisha. Kwa majina mimi naitwa Erick Obwori, mzaliwa pale Lanet Barracks 3Care, na pale ndio nimelelewa, na vile vile nimeweza kuendeleza katika shughuli zangu. Baada ya kumaliza shule nilihamia sehemu za Nairobi pale Kitengela. Ilikuwa ni miaka ya 06 nikifanya biashara ya grocery, kwa sababu unaelewa kwamba unapokuwa katika ile utu, unapowachana katika kutoka, unatoka kwa wazazi na pia unajisimamia kama mwanaume. Katika harakati ya kutafuta na pale niliweza kupata jamaa mmoja na akaniuzia gari. Baadaye nilijikuta gerezani. Penda usipende, pale gerezani nimeweza kuzunguka gereza hizi za Kenya kwa sababu ya kwamba niliweza kushtakiwa na makosa ambaye sikufanya, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Baada ya kumaliza miaka 13 pale gerezani, Mungu aliona ni vizuri nami niweze kurudia katika jamii yangu, kwa sababu yeye pia ni mwaminifu.
Kwa hivyo umetoka Lanet pale ambapo ulipozaliwa. Kwa hivyo ulisomea Lanet, hiyo ni shule ya msingi, shule ya sekondari na maybe university pia upande wa Nakuru ama?
Katika harakati ya kusoma nimesoma Lanet Primary School. Baada ya kumaliza Lanet Primary School niliweza kujiunga na shule ya Friends School Kamusinga kule Bungoma.
Bungoma.
Sijaendelea zaidi ya pale kwa sababu sikuweza kupata alama nzuri. Baada ya mtihani wa kidato cha 4 nilipata alama ya C+.
Ndio.
Katika hiyo harakati nikaona ni vizuri nijishughulishe na mambo ya biashara, kwa sababu sikuona ni vizuri niingie katika karia ya mzazi.
Hivi walikuwa wazazi wako C+, manake C+ ni grade nzuri tu. C+ kwa hivi sasa ni grade ambao wakati wako nadhani ungeenda tu katika chuo kizuri na ukaendelea na mafunzo yako kulingana na karia yako. Wewe haukutaka ama kulikuwa na changamoto pale nyumbani?
Niseme kwamba hakukuwa na changamoto kwa sababu naelewa nimezaliwa na kulelewa na wazazi wote wawili. Mzee alikuwa ni mwanajeshi katika kambi ile ya kijeshi. Kwa hivyo kama ni hali ya kifedha, mzazi angeweza kunisupport kuendelea mpaka university. Lakini mimi mwenyewe nilionelea ni vizuri nijishughulishe na biashara kwa sababu hiyo ndio ilikuwa katika roho yangu.
Ulikuwa maybe ushafanya biashara, ushaandikwa kazi pahali hivi, maybe mtu anafanya biashara. Why, mbona uliamua tu acha niende katika biashara? Ukiwa shule ulikuwa unafanya biashara. Hii roho ya kufanya biashara ilitoka wapi ndugu yangu?
Bwana Mwashumbe, hiyo ni swali nzuri kabisa umeuliza. Biashara nami kwa sababu unajua kwamba ilikuwa ni ndoto katika maisha yangu kwamba niliona mzee katika ile harakati yake ya kufanya kazi na nikatamani ile maisha alikuwa anaishi. Japo ya kwamba sikutaka kuingia katika jeshi, ikukuwa mvuto yangu sana kuajiriwa katika maisha yangu. Kwa hivyo niliona ni vema kujisimamia na kufanya biashara kwa sababu naweza kumanage time yangu vizuri mbali na vile nimeajiriwa na mtu.
Okay. So ndo ukaamua basi ukaamua kuhama Lanet na kuja Nairobi.
Baada ya kidato cha 4 niliweza kufanya biashara katika sehemu ile ya Lanet. Pale kuna mahali panaitwa Umoja Tu. Nilifanya biashara ile nikaona kwamba biashara ya grocery ambayo nilikuwa nimeanzisha mahala pale ilikuwa inafanya vizuri. Ndipo nikaona ni vizuri pia nisonge katika sehemu nyingine katika harakati ya kujitafutia, nikahamia sehemu za Kitengela.
Hivi capital iliipata wapi ya kufungua biashara upande wa Nakuru pale? Manake biashara lazima ukuwe na mtaji, mtaji uliotoa wapi?
Asanti sana. Mimi ni mtu ninajituma sana kwa sababu baada ya kumaliza shule nilikuwa najihusisha na hata kazi kidogo kidogo, hata za kazi za mjengo, na nikawa nina save pesa kidogo, kwa sababu ile wakati nilikuwa ukiweza kuanza biashara yako unaweza anza na pesa kidogo. Biashara yangu yenyewe nilianza na kitu kama shilingi 3,000, 4,000.
Ndio.
Na baada ya mwaka moja nikaona ile biashara inafanya vizuri, kwa sababu nilikuwa naweza kuenda pale soko ya Nakuru ninanunua vitu kama mandizi na vitu zingine za soko ambazo ni groceries.
Okay.
Unaishi kwenu wakati ama umechukua chumba upande wa Nakuru pale unajikalisha peke yako?
Asanti. Nakumbuka sana kwamba wakati huo ni mzee alikuwa ameenda sehemu za West Pokot katika mambo ya kulinda usalama wa nchi. Na nikaona sio vizuri pia nami kwa sababu nimekuwa mtu mzima kukaa nyumbani, nilisonga sehemu kidogo pale nikachukua chumba na nikakodisha. Nikawa ninalipa ile rent. Na hapo ndio nilikuwa nafanya biashara yangu.
Okay. Okay, biashara ikapika. Umetuambia kwamba ukaamua kwamba bila shaka utakuwa unahama katika jiji la Nairobi. Ni mtu alikuita Nairobi? Ni utafiti ulifanya? Ilikuwa namna gani mpaka ukaamua tu kuacha biashara Nakuru na kuja Nairobi?
Asanti sana. Nilitoka tu kama mwanaume kwa sababu unaelewa kwamba unapokuwa mtu mzima ni vizuri kwamba utembee, na kwa sababu wanasema kwamba kutembea kwingi ni kuona mengi. Sikuitwa na mtu yoyote, na sikudanganye kwamba nilikuwa na mtu ambaye aliniita sehemu ya Nairobi. Mimi mwenyewe nilijituma tu na nikaenda mpaka Kitengela, nikaweza kutafuta chumba pale na nikawa nime transform ile biashara yangu, nikawa naendelesha pale. Kwa hivyo sikukuwa na mtu yoyote ambaye ananishika mkono sehemu ile, lakini nilikuwa najituma.
Kwa hivyo ulitoka tu Lanet straight away mpaka Kitengela. Why Kitengela? Na mitaani mingi inaonekana wewe si mkazi wa Nairobi. Mbona uliamua uende Kitengela hukuamua kwenda Kayole ama Dandora?
Sielewi sehemu zingine zile kwa sababu kwamba mimi vile nimegrow niliona kwamba ninaweza enda tu Kitengela kwa sababu by then nilikuwa naona kwamba ndio ina grow.
Kitengela ulikuwa unaisikia, ulihadithiwa na mtu, ushawahi kuivisit maybe Kitengela, ama wewe kuenda ndo mara yako ya kwanza na kufungua biashara ndo mara yako ya kwanza?
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na nilienda moja kwa moja, nikaweza kufanya studies zangu, nikachukua chumba kwanza kabla niweze kuweka ile biashara ama kuhamisha kutoka sehemu za Nakuru kuelekea Kitengela.
Ndio.
Nilipochukua chumba nikakodisha pale, ndio nikaweza kwenda pale kwa stage, kuna mahali panaitwa Midas. Kwa stage pale niliweka kibanda kidogo, nikawa ninafanya kazi ile mchana na usiku. Nilikuwa hata ninauza mpaka kahawa mahala pale, na nikawa ninaona biashara ile inapiki vizuri na nikaendelea pale.
Ndio.
Ndio, kwa si ati ni mahali nilichukua chumba nikaanza kuweka biashara, ilikuwa kwa stage kwa barabara pale ndio niliweka kibanda na nikaanzia biashara pale.
Kwa hivyo hukwenda huku transfer biashara yako ya Nakuru ya grocery tu Kitengela, ulianza Kitengela ukafungua biashara nyingine.
Ndio, ndio.
Okay,
Baada ya kuendelea muda kidogo pale, baada ya kufanya ile kazi kama miaka 2, niliona ni vizuri kwamba niweze kuipanua kwa sababu biashara ilikuwa mahala pale na ikawa inafanya vizuri. Katika ile harakati nikawa na customer zangu ambayo wanakuja mahala pale, kuna wale wanachukua ile kahawa jioni na hata watu wanasimamisha malori yao pale wakikunywa kahawa na kuchukua bidhaa zingine.
Ni gani hizo bidhaa?
Ni mandizi, fruits, call them fruits generally.
Okay.
Nikaona kwamba ile biashara inafanya vizuri na hata nilikuwa ninauza zile shortcakes, vitu zingine kama hizo.
Ndio.
Hiyo biashara ilipoenda ikipanuka, nikaona ni vizuri niwe ninaendea bidhaa zangu kule Kisii kwa sababu kama mimi nilivyokueleza, mimi ni Mkisii kuzaliwa.
Okay.
Nikawa ninaona kwamba zile ndizi ndio niwe napata kwa bei nafuu, nilikuwa naziendea kule Kisii.
Okay.
Katika ile usafiri nikaona kwamba inakuwa ni gharama zaidi. Katika ile pesa kidogo nilikuwa nimesanya, nikaona ni vizuri nami niwe na njia yangu ya kusafirisha.
Hivi ni pesa ngapi ulikuwa umesanya kaka?
Sikukuwa nimekosa kama shilingi 200,000.
200,000 boba.
Ndio.
Ni hiyo imetokana kutoka na biashara?
Hii biashara yangu tu.
Hakuna mkopo umechukua?
Hata mkopo mimi mwenyewe sijui ni kusema nini Bwana Mwashumbe.
Hujawahi chukua mkopo?
Hata benki, mimi kuingia benki,
Ehe.
labda kuingia pale na mzazi akienda kunichukulia school fees.
Paka leo paka kesho?
Sijachukua mkopo hata kabisa.
Kwa hivyo hauna akaunti?
Niko na account Equity Bank, lakini sijachukua mkopo katika maisha yangu.
Ehe. Ukaona kwamba hii biashara ni lazima ununue gari.
Ndio.
Twende kazi.
Katika ile harakati, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanakuja pale kama marafiki zangu, nilipata mmoja ambaye alikuwa anasafirisha mchanga na malori. Na kwa sababu alikuwa ni regular customer, nikamuuliza, je, inawezekana nipate gari ndogo ambayo inaweza kunisaidia katika usafiri wa hizi vitu zangu?
Ndio.
Na akaniambia ni jambo linawezekana. Nilipomuuliza haikuchukua wiki moja, na akaja akaniambia ile gari uliniuliza imepatikana.
Ndio. Okay.
Nakumbuka ilikuwako ni jioni siku ya Jumapili.
Ndio.
Tarehe ninaweza kukumbuka ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 06.
Okay.
Hapo ndiye alikuja na jioni kitu kama saa 1:30 akaniambia ile gari ulikuwa unahitaji nimepata kiasi hii na inauzwa kwa hii bei.
Ehe.
Akaniambia inauzwa 150,000.
Okay.
Na sikushinda nikibageni kwa sababu niliona kwamba ni bei nafuu, tukafanya agreement na yeye ndiye anauza gari.
Na yeye. Sasa yeye ndo muuzaji. Gari ni lake.
Yeye vile alivyonieleza, alinieleza gari ni lake.
Okay. Gari la aina gani?
Kwa sababu Ilikuwako ni Toyota 110 KAP 404Q.
Unaikumbuka kama jana?
Siwezi kusahau. Kwa sababu ni kitu nimefanya kwamba maisha yangu yote kama maisha yangu ya ujana imepotelea gerezani.
Mkafanya lakini it was so too fast. Sayo mtu amekwambia sayo agreement. Umeona gari maybe amekuja nalo sayo.
Unajua nilimwamini kwa sababu mara kwa mara alikuwa anakuja na lori za mchanga na anapaki mahala pale kwangu, na kwa hivyo ni mtu ambaye nilimwamini zaidi.
Okay.
Na alikuwa anakuja na magari kila tofauti, sio gari moja.
Okay.
Kwa hivyo mimi nilifanya kumwamini kwa sababu hata alipokuwa anakuja kwa kibanda changu na ningemuomba kwamba hebu nifanye hivi.
Ndio.
Katika ile harakati ya kufanya biashara.
Hiyo siku alikuja na gari?
Hiyo wakati alikuja na lori na akapaki hapo.
No.
Gari hizi za mchanga.
Mkiandika agreement, gari uliliona?
Gari alileta hapo na akapaki hiyo.
Okay.
Yeah.
Toyota 110.
Toyota 110, nimekueleza nambari yake ya usajili ni KAP 404Q. Siwezi kusahau.
Okay.
Kwa hivyo tulipofanya agreement, mimi nikachukua ile gari moja kwa moja na nikaiweka mafuta.
Ndio.
Pale kuna kijana ambaye alikuwa ananisaidia wakati ule nimeenda kutafuta zile bidhaa zangu. Kuna kijana ambaye nilikuwa namwacha pale akinifanyia kazi na mimi naenda kuchukua hizo bidhaa.
Maybe wakati hujaitisha stakabadhi muhimu kama logbook na kadhalika, history of the car.
Sikufika ile kiwango kwa sababu niliona kwamba ni vizuri mimi mwenyewe tunapofanya agreement nifanye road test, ndio nikikuja tuweze kufanya nini?
Okay.
Tunaweza kutransfer kama kuna logbook na vitu kama zile. Na uelewe kwamba mimi nilikuwa ni layman kwa sababu ndio nilikuwa hata nishamaliza shule.
Okay.
Sijaelewa ulimwengu zaidi ama mambo ile ya kisheria.
Tell me, how was the agreement written? Who wrote the agreement? Ni yeye ama ni wewe?
Tuliandika mimi na yeye na kukawa na kuna washahidi.
Ilianza aje hiyo agreement vile iliandikwa?
Yeye alipokuja pale tuliweza kusema kwamba ile gari alikuwa ananiuzia na akaandika bei yake na ID namba yake akaiweka pale.
Maybe uliona kitambulisho alikupa?
Kitambulisho chake alinionyesha.
Ndio.
Na hata akawa na mshahidi ambaye ana support kwamba yeye anamjua na gari ni lake. Nami nikawa na mtu ambaye anasimamia kama guarantor.
Okay.
Tukaandika agreement na tukasign.
Pesa uko nazo mfukoni kwa hiyo wakati?
Mimi pesa zangu Mwashumbe nilikuwako nikisave na ninaweka kwa nyumba, si ati napeleka kwa benki. So wakati ule ambapo tumefanya ile biashara, nilimwambia wacha nikuchukulie pesa, na nikakimbia kwa nyumba nikaleta pesa, tukahesabu, tukamaliza.
Ndio.
Nikamweleza kwamba itabidi mimi mwenyewe niende road test, ndio nikikuja kama kuna jambo lingine linabaki.
Tell me something, umetoka tu Nakuru, umejifundishia gari wapi jamani? Unajua kupeleka gari sasa hiyo?
Gari, jinsi ambavyo nimekueleza, mimi nimezaliwa na kwa sababu nilipata katika boma letu mzee alikuwa na gari.
Okay.
Katika ile harakati ile gari ilikuwa inafanya taxi na inawachiwa driver. So mzee akiwa kazini anapiga simu kwamba nimetokea kazini, njoo nichukue. Lakini saa zile mimi nimetokea shule, hata mzee alikuwa anatuma yule dereva anasema enda uchukue wale watoto.
Okay.
Tukiwa na yule dereva, kuna wakati alikuwa ananifundisha gari lakini bila mzee kujua.
Okay, chini ya maji.
Kwa hivyo mimi nikiwa darasa la 4 nilikuwa najua kuendesha gari.
Driving license uko nayo sasa hiyo? Hauna driving license, eh?
Sina driving license. Ndio.
Ndio.
So katika ile harakati ya kufanya ile, mimi niliondoka moja kwa moja. Ile safari nilianza, nilitoka Kitengela saa 9 asubuhi. Kitambo ifike saa 4 asubuhi nilikuwa nimefika Kisii.
Ndio.
Kwa sababu nilisema wacha niende nikichukua bidhaa ili nifanye road test.
Kwa hivyo hauna DL, hauna nini? Umeamua hivyo hivyo tu.
Sina chochote. Sina chochote.
Ndio.
Nikaondoka moja kwa moja nikaenda mpaka Kisii. Katika ile harakati ya kutafuta zile bidhaa, kwa sababu kuna wale uniuzia na ninaingia kule mashinani, nikawa ninasanya zile mandizi. Ikafika saa 11 jioni.
Ndio.
Nikaona sasa sitaanza tena safari nyingine kurudi Nairobi, itabidi nipumzike.
Ndio.
Kesho yake ndio nianze safari. Amini usiamini, hapo ndio ilikuwako mwanzo yangu kuelekea gerezani.
Okay.
Kwa hivyo pale mimi niliweza kushikwa na maaskari na wakasema kwamba they have received a tip of information from an informer that I was having a suspected stolen motor vehicle.
Okay. Okay.
Moja kwa moja mimi nikawekwa ndani.
Hapo ni wapi hapo?
Kisii kuna sehemu inaitwa Manga kule ambapo nimezaliwa.
Okay.
Manga ni Nyamira district.
Ndio.
Nikawekwa pale na askari ambaye walikuwa ni AP. Moja kwa moja wakacommunicate ili kucirculate ile gari kama ilikuwa imeripotiwa mahali popote imeibiwa. Respond ikakuja kesho yake kwa sababu ilikuwa ni Sunday, kuamkia ni Monday. Respond ikakuja pale kwamba hiyo gari ilikuwa imeibiwa Mombasa Road. Na wale walikuwa wameiba ni watu ambaye walikuwa ni watu 6 and they were armed in military uniform.
Okay.
Kwa hivyo nikaweza kushikwa moja kwa moja kutoka pale nikapelekwa Kisii Central Police Station. Nikalala siku 2.
Moja kwa moja tena nikakujiwa na maafisa kutoka kitengo cha DCI kutoka Athi River Police Station. Ndio walinichukua moja kwa moja wakanipeleka pale Athi River Police Station kwa sababu gari inasemekana ilikuwa imeibiwa Mombasa Road. Kwa hivyo walikuwa wameripoti kule.
Ndio.
Katika harakati ya kufanyiwa uchunguzi kulingana na sheria, walinifanyia uchunguzi kati ya siku 14. Nikafikishwa mahakamani. Kufikishwa mahakamani, niliweza kusomewa mashtaka. Nilisomewa mashtaka ya robbery with violence ambaye ni stroke 2 of the Penal Code 296 of the CPC.
Jamani. Okay.
Na nikaweza kupata kwamba nimesomewa charge sheet ambaye iko na mashtaka 9, kaunti 9, file 3.
Okay.
Zote ni robbery with violence na hakuna alternative charge ambaye ni handling a stolen property.
So ni kumaanisha kwamba hilo gari pia lilitumiwa katika hizo kaunti zote 9 ama ni vipi?
Hilo okay, kulikuwa, asanti sana.
Lilitumiwa kufanya hivyo visa vyote 9?
Kulikuwako na series of robbery ambazo zimekuwa zikitendeka along hiyo area. Kwa hivyo sasa mimi niliweza kushtakiwa na zile ambazo kesi zimekuwa zikishtakiwa zimekuwa zikiripotiwa mahala pale.
Na hizo zote zinahusishwa na hiyo gari ama?
No, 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 hiyo ilikuwa ni tofauti.
Okay.
Lakini kwa sababu zilikuwa ni series of robbery, niliweza kushtakiwa na file 3 za robbery with violence na nikapelekwa moja kwa moja mpaka Kamiti.
Ndio.
Pale sasa elewe kwamba kuna mahali ambapo panaitwa jela. Na iwapo pengine kama hujaelewa jina jela, linamaanisha kwamba jionee eneo la ajabu.
Jela.
Jionee,
Jionee eneo la ajabu.
correct.
Ndio maana ya jela.
Hiyo ndio maana ya jina jela.
Ehe.
Pale sasa unajua kwamba mimi mwenyewe ni layman before the law. Mambo ya sheria sielewi. Nimechanganyikiwa kuingia pale kwa sababu sasa mimi nimezaliwa kama kijana pekee katika familia na nimeanza maisha nyingine ambaye sijazoea. Niliweza kuanza pale nikakaa kama miaka 3 kabla sijaanza kesi.
Hapo ni wapi hapo?
Kamiti Maximum Prison.
Kamiti Maximum Prison, eh?
Ndio.
Ndio.
So pale niliweza kukaa miaka kama 3 ili nijipange kulingana na kesi kwa sababu sielewi vile nitaanzia wapi nimalizie wapi.
Hivi umesimama kizimbani tayari mbele ya jaji?
Huko si unajua wakati nilisomewa plea kotini, moja kwa moja nasafirishwa mpaka gerezani.
Ehe.
Ukisomewa plea ile wakati ya kuku kwako na bond, ulikuwako unaambiwa kwamba hii kesi ukipatikana na hatia hukumu yake ni kinyonga na hakuna bond.
Okay.
So unajua tayari hiyo ni umekuwa tortured. Sasa nikawa nimeshtuka kwa sababu sijaishikwa na makosa yoyote, sijaingia police station, mimi sijajua nitaanzia wapi. Pale gerezani sasa ndio niliweza kupata wale ambaye ni wenyeji wamekaa pale miaka kadhaa. Wakawa wananipatia ushauri kwamba ukienda kotini itisha nini? Statement. Ndio tuweze kukusaidia kulingana na kesi, kwa sababu huwezi kutuelezea kesi yako iko hivi na hivi na ile hali hatujaona complainant wameeleza nini. Ushahidi wale wameandika inasema aje. So nilipokuwa nikienda kotini nilikuwa ninaitwa jina lingine ambalo ni nickname. Kwa sababu mimi nilikuwa nikisimama kotini nasomewa sasa zile mashtaka zote. So nikawa